Zangu, kwa mujibu wa taarifa niliyopokea, mradi huu ni mkubwa sana. Mpaka utakapokamilika utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 20. Lakini kana kwamba haitoshi, mpaka sasa ninapozungumza na ninyi, mradi huu umeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 8. Lakini mwezeshaji wa mradi huu ndugu zetu benki ya NMB. Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kukupongeza sana meneja wa NMB pamoja na timu yako. Unafanya kazi nzuri sana katika wilaya yetu ya Songwe. Kubwa kuliko yote ni jambo hili. Nyie mnafahamu serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wote imeendelea kuwekeza kwa wananchi wake, hususani wale wanaoonyesha jitihada na nia ya kuwekeza kwenye viwanda lakini pia na migodi. Umekuwa kielelezo kwenye serikali yetu. Lakini ndugu yangu Fredi pamoja na shemeji yangu, kupitia kampuni hii mmeonyesha njia. Ndaki na kuona Moshi, Mwakitalima, Mwanamiso pamoja na wengine. Sasa tutoke kule tuliko. Namuona na Foteri pale Edward, tutoke kule tuliko. Tarehe ya leo 17 mwezi wa 11 mwaka 2024, hili lililofanyika leo, nina matumaini makubwa kupitia ninyi pamoja na wenzenu, mwaka kesho tutaenda kwa mmoja wenu. Ndugu zangu, kupitia mradi huu yapo mambo makubwa ambayo yanaenda kufanyika. La kwanza, tunaenda kupanua wigo wa ajira kwa wananchi wetu wa wilaya ya Songwe na nje ya wilaya yetu ya Songwe. Kwa mujibu wa taarifa niliyopokea, mgodi huu sasa unaenda kuajiri zaidi ya wafanyakazi 200. Lakini mgodi huu sasa unaenda kulipa kodi ya serikali zaidi ya shilingi bilioni 2.5 kwa mwaka. Mgodi huu unaenda kulipa service levy ya halmashauri ya wilaya ya Songwe zaidi ya shilingi milioni 800 kwa mwaka. Naomba tumpigie makofi ndugu yetu Fred. Ndugu zangu, tumeshuhudia huko nyuma tulikuwa tunaambiwa hivi sisi hatuwezi kuwaajiri ndugu zetu wageni. Leo tuna expertise hapa zaidi ya 6 ambao wamefanya kazi kubwa ya kujenga ule mtambo, lakini sasa wanatusaidia kuendesha ule mtambo. Mnamuona ndugu yetu wa China pamoja na wenzake. Hawa wanafanya kazi hapa, wanalipwa na Fredi pamoja na shemeji yetu. Inawezekana kwa wale wenzetu ambao tunasema haya mambo ni ya wenzetu wa kigeni, sisi hatuwezi. Lazima tuonyeshe uthubutu, lazima tuanze. Usipoanza huwezi kutimiza ndoto zako. Mkurugenzi mtendaji amesema hapa, hasa kwetu sisi vijana, tusilale na ndoto tukaamka na ndoto. Tumelala na ndoto tukiamka, twende tukazifanyie kazi ndoto zetu. Nafahamu kila mmoja ana ndoto zake. Wengine wana ndoto za kisiasa kama mimi, wengine wana ndoto za biashara kama akina Ndaki pamoja na akina Foteri. Tusimame imara kwenye ndoto zetu ili tuweze kufika hapa alipofika ndugu yetu Fred. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana ndugu zetu hawa kwa kazi kubwa na nzuri, lakini kubwa kuliko yote uthubutu. Lakini pili, wenzangu viongozi wamemzungumzia Fred, na mimi kwa muda ambao nimekaa katika wilaya yetu ya Songwe, naomba kidogo nimzungumzie ndugu yangu Fred. Fred ni kijana mwenzetu, lakini ni kijana wa mfano. Kwanza ni mnyenyekevu, pili ni mtiifu, tatu ni mcha Mungu.
Lakini nne ni msikivu, kubwa kuliko yote ni mtoaji, anagusa maisha ya watu, anatoa ushirikiano kwa kila mtu, hususani kwenye serikali yetu. Amezungumza mkurugenzi mtendaji kwamba siku mbili tatu zilizopita tumekaa na mitambo yake, sio mtambo mmoja, tumekaa na mitambo yake kwa zaidi ya siku 10. Kazi iliyokuwa inafanyika pale ni kusafisha eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya mkoa, sio ya wilaya, shule ambayo itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Fred, tunakushukuru sana. Lakini kana kwamba haitoshi, nyewe mnafahamu kupitia risala ya binti yetu hapa juu ya swala la usalama, hivi ninavyozungumza na ninyi, walishaanza mchakato wa ujenzi wa kituo cha polisi hapa Mbangala, na mwasisi wa jambo hilo ni Fred. Na kwa taarifa nilizonazo, utekelezaji wa ule mradi kwa zaidi ya 80% anasimamia Fred kupitia kampuni yake hii. Hongera sana ndugu yangu Fred. Lakini mheshimiwa mbunge amesema kwamba anaanza ujenzi wa hoteli pale Kimborokoto. Wilaya Songwe hatuna hoteli, na wilaya Songwe ni wilaya ya kimkakati. Wilaya Songwe inaenda kufunguka, nyewe mnajua tuna mgodi mkubwa kule Ngwala wa Rare Earth Metal ambao Januari mwakani ujenzi unaanza.
Benki ya NMB ndiyo imefinance gharama zote za mtambo huu mnaouona hapa katika Green Pacific. Kwa hiyo wakurugenzi, tunawashukuruni sana kwa kutambua na kutuchagua sisi benki ya NMB kwa sababu tuna uwezo na tuna uzoefu katika sekta ya madini. Ningependa kusema vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, NMB kwenye upande wa sekta ya madini, tunatambua sekta ya madini ni sekta ambayo ni sekta ya kimkakati katika nchi ya Tanzania, lakini pia natambua na kuelewa katika wilaya yetu ya Songwe sekta ya madini vile pia ni sekta ya kimkakati. Kwa kutambua hilo, benki ya NMB ilikuja na kitu kinaitwa NMB Mining Club. Lengo ni kuwakutanisha wachimbaji hawa waliopo kwenye mnyororo mzima wa dhahabu, kuanzia wachimbaji, wachenjuaji na wanaouza vifaa katika sekta ya madini. Kwa hiyo katika business club hizi tunatarajia waweze kupata elimu, kwa sababu tuna wazoefu wataalamu ambao wapo katika klabu hizo kuweza kuwaelewesha. Kwa hiyo katika mikoa yote ya madini nchini Tanzania, benki ya NMB imeweza kuweka hizo klabu zipo, na kila mara zinawaita wachimbaji, zinawapa elimu ni namna gani waweze kuchimba na kukua zaidi na zaidi.
Tunajua shughuli za uchimbaji zinaambatana na uharibifu wa mazingira. Mimi nimesimama hapa kama msimamizi wa shughuli za uchimbaji kumwomba Bwana Asheri kwamba katika uchimbaji atakaokuwa anaufanya azingatie sheria na taratibu za madini. Tunaamini uharibifu utafanyika, lakini si kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hakuna namna ya kuweza kuchimba bila kuharibu mazingira, lakini kuna namna ya kuchimba bila kuathiri, yani madhara ya uchimbaji yasiwe makubwa kama inavyoweza kutegemewa kama atafuata sheria na taratibu za uchimbaji. Kuna mambo mengi tulikuwa tumepitishwa kwenye mitambo kule, tumeona kuna mambo mengi ameyafanya ambayo yatapunguza uharibifu wa mazingira katika shughuli zake. Hilo nampongeza sana, lakini katika kusimamia hiyo miundombinu asimamie ipasavyo ili tusipate madhara. Lakini jambo jingine ambalo napenda nimpongeze Bwana Fredrick Asheri ni kiwango cha uchimbaji anaoenda kuufanya. Uchimbaji wake utakuwa na manufaa makubwa sana kwa watu wa Songwe, hasa watu wa Mbangala.
Tuwe wa kweli tu kwamba huu mgodi wa Green Pacific umekuwa msaada mkubwa sana katika jamii ya Wanambangala. Amekuwa ni msaada katika miradi mbalimbali ambayo tunaitekeleza katika maeneo yetu. Pale pindi ambapo tunapompigia tu simu na uhitaji, Wa kitu chochote kutoka kwenye kampuni, amekuwa mtu wa haraka sana kuweza kufika katika eneo letu na kuweza kutusaidia. Kwa hili tunaendelea kushukuru huu mgodi na tutaendelea kuupa ushirikiano katika kila kitu kutoka kwa jamii yetu. Tupo pamoja na Green Pacific, tunakuombea Mungu aweze kukuongeza zaidi ufike mbali.
Wetu. Ajira na maendeleo ya kiuchumi. Kwa uzinduzi wa kiwanda hiki, tunatarajia kuongeza ajira kwa vijana wa eneo hili na kuchochea maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Mradi huu utaongeza fursa za kiuchumi kupitia mnyororo wa thamani unaojumuisha sekta ndogo ndogo na unatoa nafasi za ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Pamoja na hayo, tumeweka mipango kabambe ya kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wetu ili waweze kutumia teknolojia za kisasa zinazotumika katika mtambo huu. Lengo letu ni kuwawezesha vijana wetu kuwa na ujuzi wa kimataifa na kuwa chachu ya maendeleo katika sekta hii.
Mradi huu ni sehemu ya juhudi za kukuza sekta ya madini nchini Tanzania kwa kuongeza thamani ya dhahabu inayochimbwa na kuhakikisha uzalishaji wenye tija na wa kuhifadhi mazingira kwa maendeleo endelevu. Mradi huu mpaka kufikia hatua hii, kama kampuni imepitia hatua mbalimbali za kimaendeleo katika kupanua uzalishaji wake. Hatua ya kwanza ni hatua ya wazo la uchimbaji kuanza, ambapo mkurugenzi alianza kwa kufanya kazi hii ya uchimbaji kama mchimbaji binafsi, yaani sole miner, mwanzoni mwa mwaka 2020 na mwaka 2011. Mwaka huu alianza kama sole miner, yaani mchimbaji binafsi, kabla hakujaanzishwa kwa taasisi hii ya Green Pacific. Hatua ya pili ilikuwa ni mwaka 2012 ambapo mkurugenzi mtendaji aliweza kutumia teknolojia ya makarasha na kukamatisha katika uchimbaji wake, ambapo mwaka huu aliweza kupiga hatua kutoka katika ile hatua ya mwanzoni ambayo ilikuwa ni hatua tu ya kununua marudio na kwenda kufanyia shughuli kwa watu wengine. Hatua ya tatu ilikuwa ni kuanza ujenzi wa erosion ndogo na plant aina ya vat leaching plant pamoja na mtungi mmoja wa erosion. Hii ilikuwa ni mwaka 2018, na kwa vat leaching plant mpaka leo bado zipo zinafanya kazi, ni nyuma ya tenti la Hiteb zipo vat leaching hizo. Hatua ya nne ilikuwa ni kujenga erosion kubwa na CIP ndogo yenye uwezo wa kusaga mawe tani 3 kwa saa na uanzishwaji wa kampuni ya Green Pacific Investment Limited ili kutoka kwenye mfumo wa uchimbaji kama mtu binafsi na kuwa kama taasisi. Hii ilikuwa ni mwaka 2022 mpaka 2023. Tukisema CIP ndogo ni CIP inayoonekana maeneo hayo. Hiyo ilikuwa ina uwezo wa kusaga mawe tani 3 kwa saa. Na hatua ya nne ambayo ndio imetukusanya siku ya leo hapa, hatua ya tano ambayo imetukusanya siku ya leo hapa ni hatua ya ujenzi wa mradi mkubwa wa CIP with flotation machine ambao umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Kwa nini au wazo la mradi huu ulianzia wapi? Ni kutokana na changamoto iliyokuwepo ya contamination of copper, yani kuwepo kwa wingi wa kopa na zinki katika uzalishaji wa dhahabu kupitia CIP ndogo kwa kipindi hicho.
Baada ya kuwa tumejenga mtambo kutokana na ushirikiano na watu wa serikali na mkandarasi wetu ambaye tumempa mradi Engineer Cosmas, naona amekuja kwa kuchelewa. Pilika pilika zilikuwa ni nyingi sana. Unapojenga mradi kama ule, kila saa unaingia kwenye ofisi za serikali, kila siku watu wa serikali wanakuwa wanakuja hapa, na kila wanapokuja wanakutia moyo, wanakutia moyo, kwa sababu serikali imenisaidia sana, sijawahi kusumbuliwa. Kwa hiyo nipende kuambia wachimbaji wadogo, inawezekana, usiogope. Lakini kadri ukubwa wa wazo ulilonalo ndio la kupeleka kwenye matumaini. Kila mtu ana ndoto. Ni kweli, kila mmesikia, kila naye aliyejaribu kusema, ukiwa na ndoto pasipo kuileta bado inakuwa sio, haina maana. Kila mmoja ana ndoto, lakini kuileta ikatokea kwenye uhalisia, Wengi, hakuna aliyeanza kuweka karasha bila kuwa na ndoto. Nadhani wengi wanajua historia yangu. Nimeona pale Abash, najua Abash anaelewa sana tulipotoka. Aka ka historia kalianzia kule. Na ilianzia kwa Mheshimiwa Mlugo. Mheshimiwa Mlugo anasema yeye mimi ni mkubwa, lakini aliingia hapa kwa spidi kubwa sana, alinitisha kwa sababu alinikuta. Walikuja wengi, wabunge wengi waliingia kwa wakati mmoja, wakaja na nguvu kubwa, wakawa wanatoa mawe Mbangala wanaenda kukodi planti Chunya. Sasa mimi kwa kweli ilinitisha. Nikasema sasa mimi nina leseni miaka mingi. Hawa wamekuja na ni viongozi wa serikali. Hapa sasa inabidi nijiongeze sasa. Hapa spidi niongeze kuangalia namna gani nitafanya. Walipokodi CIP Chunya na mimi nikakodi. Nikasema na mimi nitakodi sasa. Sasa na mimi kwa sababu najua namna ya kupata pesa ni benki. Nikakaa karibu na benki, nikaweka uaminifu, kila nikiuza dhahabu hata kama ni kidogo napitisha hela yangu kule benki. Nikiuza kidogo napitisha hela benki, kutengeneza record benki waone. Kwa wakati niko Chunya naendelea kuhangaika, benki wakaja nikawaonyesha ninachotaka kufanya na wazo langu. Benki wakasema inawezekana. Benki wakanisaidia, wakanipa excavator, wakanipa na magari mawili, zile tipa mbili FAO. Nilipewa mkopo wa bilioni 1.2. Lakini kufanya vizuri bilioni 1.2 kwa mwaka mmoja, benki wakaona kwamba kweli sasa hii sekta iko serious. Wakaanzisha kitu kinaitwa Mining Club. Kwa sababu ile Mining Club ilikuwa ni kamchakato. Wakasema jamani, hii sekta tuiongezee fedha. Tunaona wachimbaji wanarudisha hela vizuri. Na uzuri wa mikopo yetu tunapewa, tunarudisha kila baada ya miezi mitatu. Kwa nini walikuwa wanafanya mahojiano na sisi, wanatuuliza namna gani tunapata pesa? Kwa mtu anapiga hesabu kuanzia nimetoka mgodini, nimechimba, nimesaga, nimeingia planti mpaka nimeuza dhahabu roughly miezi mitatu. Tukaongelea habari ya kipindi cha mvua, changamoto za barabara, namna usagaji. Wakasema ikifika kipindi cha mvua na hizo changamoto nayo tutazingatia, usiogope. Kwa hivyo ule mchakato mzima leo umetufikisha pale.